Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili tarehe 8 Desemba 2021 hata kwenda kwenye uwanja wa Spagna mjini Roma kama ilivyo kawaida ili kutoa heshima zake kwa sanamu ya Bikira Maria inayoheshimiwa sana na familia ya Mungu mjini Roma, na badala yake atasali kwa faragha. Itakumbukwa kwamba tangu mwaka 1953 viongozi wakuu wa kanisa wamekuwa wakienda kutoa heshima zao kwa sanamu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Bikira Maria alipata upendeleo wa pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyemkirimia karama na neema nyingi ili aweze kuwa ni mama wa mwanaye mpendwa Kristo Yesu. Karne kwa karne, mama kanisa ametambua kwamba Bikira Maria aliyejazwa neema na Mwenyezi Mungu alikombolewa tangu mwanzo alipotungwa mimba. Papa Pio wa tisa kunako tarehe 8 Desemba mwaka 1854 akatangaza rasmi kwamba mwenye heri kabisa Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, kwa neema na upendeleo wa pekee wa Mwenyezi Mungu, kwa kutazamia mastahili ya Kristo Yesu Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa na kila doa la dhambi ya asili. Haya ni mafundisho tanzu ya Kanisa, kielelezo cha mng'ao wa utukufu wa Bikira Maria. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kukuza na kudumisha ibada kwa Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa, ili aweze kuwasaidia kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa jirani zao, kielelezo cha imani tendaji. Bikira Maria ni mfano na kielelezo cha imani, matumaini na mapendo, kwani amediriki kuwa ni mfuasi wa kwanza wa Kristo Yesu na chombo cha huduma makini kwa jirani zake, mtindo na mfumo wa maisha unaopaswa kutekelezwa na mapadri kama sehemu ya majiundo yao ya awali na endelevu katika maisha na utume wa Kanisa. Bikira Maria ni mama ambaye daima ameonyesha ulinzi na tunza kwa watu wanaomkimbilia katika shida na mahangaiko yao, upendo ambao umeendelezwa hadi nyakati hizi. Bikira Maria ni dira na kielelezo cha njia ya kwenda mbinguni, njia ambayo kamwe haiwezi kumpotezesha mtu mwelekeo wa maisha. Njia hii ni Kristo ambaye pia ni ukweli na uzima. Yesu ni mlango wa mbingu unaowaalika wote kushiriki furaha ya uzima wa milele. Anawasubiri kwa moyo wa huruma na mapendo wale wote wanaomwendea kwa toba na uongofu wa ndani. Bikira Maria, nyota ya asubuhi, anawaongoza waamini kwa Kristo Yesu ambaye ni lango la huruma na upendo wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hicho kiduchu katika sherehe ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Mama wa Mungu Maria Mtakatifu, atukuzwe.
Maria aliyekingiwa dhambi ya asili, atukuzwe.
Maria aliyepalizwa mbinguni, atukuzwe.
Jina la Maria Bikira na mama